Mimi 72 hours kabla Raila Amolo Odinga ajaaga, 72 hours alinipigia simu akiwa India, akaniuliza Kenya iko namna gani? Nikamwambia Kenya iko sawa sawa, lakini kuna mawaziri wanazembea, wafanyi kazi yao, wajumbe wengine wanakaa tu sijui ni kama nini, wameshindwa kazi. Akasema mimi nakuja Kenya nikishapona tupange vile tunaelekea. Asubuhi nikaamuka baada ya 72 hours on Wednesday saa 3:25 naambia baba ame, lakini mimi si nimepata baraka ya baba. Upigiwe simu na baba 72 hours kabla hajakufa, si ni baraka? Sasa mimi nitapanda juu ama sitapanda juu? Na mimi nataka kueleza watu wa Lugari na nataka mnisikize vizuri. Dunia hii dunia, the world, si Kenya peke yake, the world. Mtu ya kwanza kupigiwa salute na military wa nchi mbili ni Raila Amolo Odinga. Moi akikufa hakupigiwa salute na military wa nchi mbili. Kibaki akikufa hakupigiwa salute na military ya nchi mbili. Mwanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta akiaga hakupigiwa salute na nchi mbili. Haya, huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikufia kule Kochi, India. Narendra Modi, Prime Minister wa India, akaorder military operation kubeba mwili wa Raila kutoka Kochi mpaka Mumbai. Military helicopter. Kufika Mumbai, military wa India wakapigia Raila salute. Kufika Kenya, Raila akafika Kenya, Rais William Ruto akaorder military wa receive body ya Raila. Tena military ya Kenya ikapiga salute. Baba amekufa kama kiongozi wa dunia, si kiongozi wa hapa chini. Mimi naenda kushikilia hiyo viatu yenye baba alikuwa ndani, mimi ndio naenda kushikilia kabisa kabisa.